Thank you so much. Thank you so much. We've come to the end of the song service, part 1. And as we prepare our hearts, we shall pray for a word of prayer. Later, we welcome our pastor for the sermon. Shall we believe for a word of prayer? Everlasting Father, our God who dwells in heaven, we thank you once again for being with us since the week began. And Lord, you've come to the end of it through a wonderful Sabbath. Lord, we want to thank you for the good health and for the energy that you've given unto us, Lord, to come together and praise thee. We want to pray, Father, for the viewer and also for the listener, wherever he or she is, that, Lord, may the Holy Spirit, Father, fill thy heart, that, Lord, as we listen to thy word through our pastor, that we may be uplifted forever in the kind of situation that we are in. Heavenly Father, we also pray, Father, for the sick in hospitals and even those who are at home. May your healing hand, Father, rest upon them, that they may know you are still our living God. As we get into thy sermon, Heavenly Father, we pray, Father, for thy Holy Spirit to give us understanding and a peaceful listening for this particular message. I pray, Father, for thy servant, Pastor Daniel Ombaye, that is going to speak unto us, O Lord. Use him as a vessel that your word may come unto us. For we ask all this trusting and believing through thy Son, Jesus Christ, who is the Lord and personal Savior. And we say, Amen. Amen. Thank you, Pastor. Welcome.
Thank you. Bwana asifiwe tena. Ni sabato ingine takatifu. Mungu ametuonekania katika kipindi hiki tulicho nacho katika ulimwengu wa sasa. Sabato hii ya tarehe 16 mwezi wa 5 ni siku ingine Mungu ameona ni vyema baada ya kuwa pamoja nasi katika wiki hii imepita nyuma yetu. Ingawa tumepitia changamoto nyingi, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya uhai, kwa sababu anazidi kutuhifadhi katika mambo mengi yale tunaona na yale hatuoni. Tumeshuhudia nguvu zake na mkono wake katika njia ya kipekee kama watoto wake. Na siku ya leo tunataka tuchukue majukumu ya kipekee tunapoenda kumtukuza kupitia kwa neno lake, jinsi alivyo mwema kwetu, na zaidi ya yote kila mmoja atakaposikiza ujumbe huu ametuandalia katika siku ya leo. Na kipindi hiki ama ujumbe wa siku ya leo ni Mungu mwenyewe anayezungumza na watu wake. Lakini neno hili tunapokuwa na kipindi hiki ama ujumbe wa siku ya leo inasema kwamba ni swali, is it too late to arise and shine? Je, kuna uwezekano kwamba tumechelewa kuamka na kuangaza? Ni nini hiki neno hili linalosema? Watu wengi wanashangaa kwamba mtu unapoambiwa uamke ni kumaanisha kwamba lazima uwe umekaa, uwe umeanguka, uwe umelala ili uamke. Na hili ndilo Mungu mwenyewe anazungumzia kama watoto wake, ili kila mmoja unapozungumziwa ujue kwamba Mungu anapokuambia uamke, kuna mahali anayohitaji uame, kuna mahali anayohitaji usiishi ama usikae, ili uzingatie sauti yake mwenyewe mahali anapokuelekeza uende. Kwa hivyo Mungu alipokuwa anazungumza na wana wa Israeli, wana wa Israeli walikuwa taifa lake teule takatifu, na ndiposa alipowazungumzia kwamba walikuwa taifa teule takatifu alipowachagua nje ya mataifa wengine. Taifa hili la wana wa Israeli Mungu alichagua likiwa na watu wachache, na kipindi alichowachagua ni wakati ulimwengu haikuwa inamuelewa Mungu. Ili Mungu alipowachagua wana wa Israeli ili wamwakilishe kwa ajili ya kuangaza kwa ajili ya Mungu mwenyewe. Ndio tunapozungumzia kwamba Mungu alipozungumzia wana wa Israeli waamuke, watoke, watoe ujumbe Na wamwakilishe Mungu halisi jinsi alivyo, ili wana wa Israeli watoke watoe ujumbe huu kwa wana wa Israeli, ili watu wa mataifa wamwelewe Mungu aliyeumba mbingu, nchi na vyote. Na zaidi ya yote, tunapoangalia katika kitabu cha Isaya 60 fungu lake la kwanza na la pili, hilo ndilo neno hili linanukuliwa na Nabii Isaya. Nabii Isaya akiwa mfalme, akiwa nabii, akiongoza wana wa Israeli, akawazungumzia katika fungu la kwanza na la pili, Isaya 60: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekusukia. Maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakusukia wewe. Ujumbe huu ni ujumbe uliozungumza kwa wana wa Israeli, lakini ujumbe huu tunapoileta katika nyakati zetu ni ujumbe ulio mzito sana, unaotutia nguvu wale tunaokaa katika kipindi hiki cha historia ya ulimwengu inapoelekea kufungwa. Mungu anazungumzia kila mmoja wetu ili tuamuke, tuwe macho, tuangalie jinsi tulivyo, ili tuamuke katika hali ya usingizi wa kiroho. Kwa hivyo tunapoelekea katika dunia ya sasa, dunia imechanganyikiwa katika njia ya kipekee, na jinsi dunia inavyochanganyikiwa, hivi ndivyo ilivyo kwamba Mungu anazidi kuzungumzia watu wake, ili dunia inapofunikwa na giza kubwa, Mungu anazidi kuzungumzia walio wake waamuke na waangaze. Kwa hivyo giza inaletwa na shetani, na shetani anaakilisha mambo yake yaliyo maovu katika ulimwengu huu. Kwa hivyo dunia hii inavyoelekea kuwa na changamoto ya maisha, haya yote yaliyozungumziwa yanakuja, na shetani anafurahi akiona mafuriko yanaendelea, magonjwa ya kutisha yanaendelea, na mambo mengi ya vifo ya watu, magonjwa ya kutisha yanavyoelekea katika dunia hii. Shetani anaendelea kuleta giza kubwa ili walio wa Mungu wasiwe na sehemu ya kuona kwamba kuna Mungu. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuleta giza kubwa, kufunika dunia, ili watu walio ndani ya dunia wasije wakawa na tumaini. Kwa hivyo ndio naona kwamba neno hili linapozungumzwa na Isaya mwenyewe kwa walio wa Mungu, Mungu anatupatia neno la tumaini. Hata kama kuna giza, Mungu anatutia nguvu kwamba tuamuke, na kwa hakika kwamba Mungu atatusukia, atakuwa juu yetu. Kwa hiyo habari njema ni kwamba hata kuna giza kubwa, lakini Mungu anatupatia neno ni kwamba tuamuke, tuangaze, kwa sababu nuru yake imetuangazia. Tumefunuliwa neno hili kwa sababu sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hivyo wana wa Mungu, tunapoendelea kuishi katika kipindi hiki, shetani anapoleta mambo makubwa, siku baada ya siku tunaona mambo makubwa yanaendelea kuonekana katika dunia hii. Ni kuonyesha kwamba giza siku baada ya siku kuna mabadiliko makubwa yanayoonekana. Kwa hivyo kuna giza ya dhambi zinavyoonekana, giza ya magonjwa, giza ya mafuriko ya mvua, vifo ya hali ya juu. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba sauti ya Mungu haijawahi kukoma ama kukoma kuita watu wake. Kwa hivyo nataka niseme kwamba tuzidi kutafakari kwamba ikiwa Mungu anatuangazia nuru yake, ni nini je kitakayotutoa katika kipindi cha kumtazama Mungu? Ni nini kitakao tushinda kuamuka na tena kuangaza? Kwa hivyo mtu huwezi kuamuka uende kuangaza ikiwa nuru ya Mungu haijakuwa ndani yako. Kwa hivyo ndio unaona kwamba hujawezi kuangaza ikiwa wewe mwenyewe hauna nuru. Kwa hivyo nuru ya Mungu itakapotuangazia sisi wenyewe, ni wale tutakaomkubali Mungu, ni wale tutakaponyenyekea, ili Mungu mwenyewe atilishe utukufu wake ndani yetu, na zaidi ya yote sisi wenyewe tuzidi kuwa na nuru iliyo ya 90, kitabu cha Zaburi 90, tunaona kwamba Mfalme Daudi anapozungumza katika kitabu hiki cha Zaburi 90 fungu la 12, Daudi anapozungumza katika kitabu hiki kuna mambo mazito anayoyazungumzia ili tunapoendelea kupewa siku baada ya siku. Je, ikiwa sitaangaza leo nitaangaza siku gani? Kitabu cha Zaburi 90 fungu la 12 inasema hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Ni nini hiki kilicho katika kitabu hiki? Daudi anaomba Mungu, ikiwa hatujui tutaishi mpaka siku gani, na ndio unaona kwamba kifo kinapokuja hakuna yule anayejua. Lakini Daudi anasema kwamba basi Mungu, ikiwa ni hivyo, ni heri basi utujulishe tuhesabu siku za kuishi kwetu katika dunia hii, ili tujipatie moyo wa hekima. Ndugu zangu na dada zangu, tumefika katika kipindi watu wanakufa hata bila kusema wanaenda kufa. Wengine hawawezi kuaga wengine. Wengine wanapokufa wanashikwa, wengine hawahudhurii. Tunaona kwamba vifo vinakuja katika hali ya juu. Lakini je, watu hawa kifo kinavyokuja walikuwa tayari? Na hivi ndivyo ilivyo kwamba walipotokezewa na kifo hawakuwa na tayari. Kama kuna siri Mungu hakuweka mwanadamu ajue ni kifo. Kwa hivyo Daudi anaposema kwamba ni heri kila mmoja wetu ajue kwamba kesho na siku nyingine, mwezi mwingine, kuna uwezekano kwamba ikiwa siku yangu itafika, je, nilikuwa nimejikabidhi mikononi pa Mungu? Nilikuwa nimeamuka ama nilikuwa katika giza? Kwa hivyo ni wakati tunaostahili tuamuke, ili siku zetu za giza itakapofika, mauti itakavyotutokezea, tutakapolala katika uso wa nchi, tuwe tayari tuko katika nuru ya Yesu Kristo. Kwa hivyo ndio wakati wa tunapozungumza kwamba huu ni wakati wa kutafakari mienendo yetu, njia zetu, ili tuone kwamba uhusiano wangu umekubalika, uhusiano wangu na Mungu ni sawa ama sio sawa, ili chochote kitakachofanyika wakati unaofuata itakuwa kipindi kigumu, kwa sababu shetani anaendelea kufurahia anapoona vifo ya watu wengi. Akiona watu wamekufa wengi, hiyo ndio furaha yake. Anataka watu wakufe bila kumjua Mungu, watu watoke dunia hii bila kukamilisha kazi ya Mungu. Lakini habari njema ni kwamba Mungu anazidi kuangazia walio wake, na nuru ya walio wake wataendelea kuifuatilia na kutangaza habari njema. Kitabu cha Warumi 13, kitabu cha Warumi 13, 12 mpaka 14, Paulo anazungumza mambo makubwa hapa. Paulo akiwa mfalme mmoja aliyeandika vitabu vingi katika Agano Jipya, na yeye ndio mmoja aliyekuwa alipokutana na Yesu, alipokutana na Mungu, maisha yake yakabadilika na hakuangalia nyuma tena. Ndiposa tunapoangalia kitabu hiki cha Warumi 13 fungu lake la 12 mpaka 14, anasema mambo makubwa hapa. Anasema kwamba usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Kumaanisha kwamba Paulo anapozungumza kwamba usiku unaenda mbio, ni kumaanisha kwamba nyakati, vipindi vya kuishi katika dunia hii, siku zinakimbia na mambo makubwa yanaendelea kufanyika. Na anasema kwamba mchana umekaribia, kumaanisha kwamba hivi karibuni Yesu atarejesha ufalme wake, na atakavyorejesha ufalme wake, hii ndio itakayokuwa mchana wetu, mahali tutakapokuwa na ushindi, mahali tutakapokuwa tutakuwa protected, tutakuwa tumekingwa, hatutakuwa na uovu tena, hatutakuwa na mateso tena, hatutakuwa na majaribu tena, hatutakuwa na mafuriko tena, hatutakuwa na magonjwa tena, kwa sababu Yesu atakavyokuja tutakuja kuwa na mchana, mchana utakaokuwa na ushindi.
Zangu. Anaposema kwamba mchana umekaribia, basi na tuyafue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Ni kwamba ni kipindi cha kuamka ili matendo, tabia zote zilizo za giza, matendo yote yasiyopendeza tuyatoe ili tuvae silaha za nuru. Yesu atakavyokuja atupate zote tunang'aa, atupate zote tunang'aa, tuko na nuru ya kutosha, kwa sababu tayari tumeyatoa mavazi ya giza, nasi tutakuwa tumevaa silaha za nuru. Hiyo ndio habari njema kwa kila mmoja wetu, ni kwamba Mungu Yesu ametupatia kipindi cha kutafakari njia zetu. Ndio tunaona kwamba mambo haya tunayoyaona yakifanyika ulimwengu ni kudhihirisha kwamba nguvu za Mungu zinazidi kuzungumzia watu wake, na wanapozungumziwa ndio wakati wa maandalizi ama kujiandaa kuhama katika hali isiyostahili, ili kipindi cha mchana kitakapofika, tayari kila mmoja wetu ameyafua mavazi ya giza na tayari amevaa silaha za nuru. Yesu Kristo anasema kwamba mlango ungali wazi. Kila mmoja wetu amepewa nafasi ya kuangalia kwamba nyakati hizi sio nyakati za kuchezea. Fungu la 13 nasema kwamba kama ilivyo usika na mchana, na tuenende kwa adabu, sio kwa ulafi na ulevi, sio kwa ufisadi na usherati, sio kwa ugomvi na wivu, bali vaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Nataka niseme kwamba ili maneno haya Paulo anayozungumza kwetu ni kwamba ni wakati tunaostahili tumtazame Kristo. Anaposema kwamba bali tuvae Bwana Yesu Kristo katika maisha yetu. Tukizungumza tuzungumze juu ya Yesu Kristo. Yesu awe ndio mtawala mkuu katika nyumba zetu, katika maisha yetu, katika shughuli zetu. Hata kama tutakuwa na changamoto, Yesu anatuambia kwamba kwa hakika hawezi kutuacha. Kwa hakika Yesu anatupenda, ili kila wakati tuwe tayari. Kwa sababu gani? Tayari Yesu ametuonya, ameonya kwa hakika kwamba giza hiki, giza kubwa linapoendelea kufunika dunia hii, ni kumaanisha kwamba tayari walio wake wamefunuliwa siri hii, na ndio naona kwamba wengi watakapokataa kutii sauti ya Bwana, giza itazidi kuwafunika wale watakaokataa kusikia na kutii sauti yake. Kwa hivyo sisi walio wa nuru, Mungu ametupatia nafasi njema. Watu watakapotuangalia, dunia itakavyotuangalia, ione kwamba kuna nuru ya ajabu itakayoonekana kutoka kwangu, itakayoonekana kutoka kwako. Kwa sababu gani? Kristo amesema kwamba hatatuacha kamwe, atakuwa pamoja nasi, atakuwa pamoja nawe, atakuwa pamoja na mimi. Kwa sababu gani? Walio wake atasimama pamoja na wao. Tunaona kwamba Yesu mwenyewe hakuna jambo lolote linalofanyika bila yeye kutujulisha. Na anapotujulisha mambo haya, ndio unaona kwamba haya makubwa tunayoyaona ni kumaanisha kwamba siku baada ya siku tunapoyaona yanaendelea kutujenga kiroho. Tunapoyaona yakitimika ama yakitendeka siku baada ya siku, tujue kwamba ni wakati wa kukua kiroho, sio wakati wa kulala, sio wakati wa kurudi nyuma, sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kusimama imara, ili tujue kwamba siku hizi tunapoishi sio siku za kuchezea. Tunataka tuangalie pia kitabu cha Yohana 9 fungu lake la 4. Yohana 9 fungu la 4 ni mambo mengine Yohana aliyoandika. Yohana ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, mmoja aliyekuwa anaitwa the beloved disciple, mmoja wa wanafunzi aliyekuwa anaitwa mpendwa. Anaandika kitabu cha Yohana 9 fungu la 4, anasema hivi: imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi. Yohana anaposema maneno haya ni mazito anayoyanukuru kwamba tufanye kazi ya Mungu wakati wa mchana. Nataka niseme kwamba usiku waja na hatutafanya kazi. Katika maisha ya mwanadamu kila mmoja ako na mchana wake na tena kuna usiku wake. Wakati kipindi cha mchana ni wakati tuko na afya nzuri, hiyo ni mchana. Wakati tuko na afya nzuri, sio wagonjwa, hiyo ni mchana. Sauti ya Mungu inasema kwamba tufanye kazi ya Mungu ikiwa mchana. Kwa hivyo afya niliyo nayo, kuna walio hospitali wakati huu, kuna wengine wako katika ICU, kuna wengine hawatoki, kuna wengine hawana afya yoyote ile, lakini wewe na mimi tuko na afya. Ndio wakati wa mchana. Ndio neno la Mungu linasema kwamba tutoke tufanye kazi ya Bwana kungali mchana. Usiku utakavyokuja, usiku wa kuwa na uzee, old age, itakapofika katika maisha ya mwanadamu, hiyo ni moja ya usiku itakavyotufikia. Na utakapokuwa mzee, hautakuwa na uwezo wowote ya kufanya kazi, kwa sababu memory yake itakuwa imeisha. Hautakuwa na uwezo wowote wa kufanya kazi ya Bwana. Ndio unaona kwamba neno hili linasema kwamba waamuke kufanya kazi kungali mchana. Mchana wako ni sasa, sio wakati mchana usiku wa uzee utakavyokuja hautafanya kazi. Mchana utakavyokuwa wa magonjwa, usiku wa magonjwa utakavyokuja, ndugu zangu, pia hautafanya kazi. Hiyo ndio usiku mwingine wa ajabu, kwa sababu wakati wa magonjwa hautakuwa na afya yote, ili utumie afya yako kwa ajili ya kufanya kazi. Ugonjwa unavyokuja unatoa mtu. Usiku mwingine unapokuja ni wakati wa kifo, wakati pia usiku wa famine ama njaa. Njaa itakavyokuja hautakuwa na wakati wa kufanya kazi. Kwa hivyo ninaposema hivi, tutumie wakati pia usiku wa amani. Usiku wa kukosa amani ni wakati wa vita. Wakati vita itakavyotokezea, hatutakuwa na wakati wa kufanya kazi. Kama saizi tuko na lockdown, tumefungiwa, hatuwezi kutoka tufanye kazi yoyote. Hata kama ni hivyo, haitafungiwa kwa ajili ya kufikia neno la Mungu kwa wengine. Lakini nataka niseme kwamba usiku utakapokuja, kwa hakika tufanye kazi wakati wa mchana. Wakati wa mchana ni sasa. Wakati wa mchana ni wakati Mungu ameruhusu watu waombe. Wakati wa mchana ni wakati Mungu ametupatia afya nzuri. Wakati wa mchana ni wakati Mungu ametupatia resources. Wakati wa kujitoa na vile Mungu ametubariki navyo kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hivyo nataka niseme kwamba kuna wakati utakapofika, wakati utakapojuta kusema kwamba ningalikuwa wakati fulani ningalifanya, lakini wakati ni sasa, wakati Mungu anapotuzungumzia kwamba tufanye kazi ya Bwana kungali mchana. Tumia mchana wako sasa. Tumia wakati ulio nayo sasa. Hatujui ni kipindi gani tena utakayokuwa nayo. Hatujui baada ya corona ni nini kitakayokuja. Kwa sababu gani? COVID-19 itakavyotokezea na kutoka ama itakavyoisha. Hatujui ni yapi yatakayotokezea katika dunia hii. Swali ni hili, nitakayekuwa mikononi pa Mungu, nitakayekuwa nimefanya kazi ya Mungu, ama usiku itakavyokuja katika maisha yangu, nitakuwa nimeokoka, nitakuwa nimetimiza yale yaliyokuwa mapenzi ya Mungu katika maisha yangu, ama sikuwa nimetimiza. Kwa hivyo wakati sauti ya Mungu inayokuzungumzia ni sasa, inavyosema kwamba mchana ni sasa, mchana ni sasa, mchana ni wakati uko hai, mchana ndio wakati unaostahili utoe sehemu yako, utoe wakati wako, utoe yale mali Mungu amekubariki nazo, ili ufanye kazi ya Bwana, kwa sababu ndio iliyo mchana ya kipekee. Nataka tuingie katika kipindi ama sehemu ingine. Nataka kuangalia kitabu cha Yakobo 5 fungu la 7 mpaka la 9. Kitabu cha Yakobo 5 7 hadi mpaka la 9. Yakobo ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu, naye alinukulu maneno haya takao ya tafakari katika Biblia hii. Yakobo 5:7 inasema hivi: kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwa Bwana. Neno hili Yakobo anatoa neno la faraja sana, ni kwamba tuwe na kipindi, tuwe na wakati wa kuvumilia. Kwa nini neno vumilia liko hapa? Anajua kwamba tutapitia mambo ama nyakati ngumu tutakayoyapitia, ili anaposema tuvumilie, alijua kwamba kuna kipindi cha Ukristo wetu ya maisha yetu hatakuja kuwa na amani, tutakayokuwa na changamoto ya maisha, tutakayokuwa na maisha, changamoto ya familia, tutakayokuwa na changamoto ya kuishi, lakini ndipo anatutia nguvu kwamba tuvumilie kwa hata kuja kwa Bwana, kumaanisha kwamba wale watakaosimama, wale watakaovumilia ndio watakaokuwa washindi. Ndugu zangu na dada zangu, neno hili alijasema yule hata tuache kuvumilia, kumaanisha kwamba wale watakapomuona Bwana ni wale watakaokuwa wamevumilia, ni wale watakaokuwa wamepitia changamoto mbalimbali. Tuangalie Yesu akiwa msalabani, alikuwa akateswa kabla hajaweka juu ya msalaba, alibeba msalaba mzito, akawa na kipindi kigumu akiwa juu ya msalabani kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Kipindi hicho chote wanadamu wakimwangalia akiwa msalabani, haikuwa sio jambo lililokuwa la furaha. Lakini ndio unaona kwamba hata sisi tutakapo msubiri Yesu akija, lazima tuwe wavumilivu. Fungu la napoelekea anasema kwamba tazama, mkulima hungojea mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata watakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Ametoa mfano jinsi anayelima kwa shamba na jinsi anapoandaa kwa ajili ya vyakula, mpaka wakati anapotengeneza mahali pa kuweka chakula ama mbolea ndipo mimea, ndiposa anapovumilia mpaka apate mavuno. Na hivi ndivyo ilivyo kwamba hata Ukristo wetu utakapofika mbinguni, sio kitu ya kulala na kuamka na kukula na kutembea. Lazima tujikakamue na tujitoe, ili kila mmoja wetu awe na sehemu ya kujitoa. Kama Yesu alivumilia juu ya msalaba, nami ninaposema neno, ninaposema kwamba niamuke niangaze, kwa hivyo nami niko na sehemu ya kutoka. Ndio unaona kitabu cha Mathayo 28 tumepewa ujumbe fungu la 18, 19 kwamba tumepewa kazi ya kufanya, ni kwamba tuende ulimwengu mzima tuwahubirie na kuwafanya wanafunzi. Kwa hivyo ni kwamba neno linaposema kwamba tuamuke, ni kumaanisha kwamba kuna sehemu ya kufanya, kuna kazi ya kufanya. Kuna watu wako katika giza kubwa, wamefunikwa na giza, na hawa watu wanaofunikwa na giza wanahitaji nuru ya Bwana kuangazia, na hii nuru ya Bwana kuangazia haitatoka mbinguni waangukie. Mungu atatumia wewe, atatumia mimi ni wafikishie nuru hii, kwa sababu mimi nuru ya Mungu tayari nimefunuliwa. Kwa hivyo kila mmoja, wale walio na nuru ya Bwana lazima watoke, lazima waangaze, na lazima dunia ijue kuna tofauti. Kwa hivyo neno hili tunapoambiwa kwamba tuwe wavumilivu, ni kujitoa, hata kama kuna changamoto ya maisha, hata kama kuna changamoto ya kuishi katika dunia hii, lazima tuwe na nafasi ya kujitoa.